Naam, moja kwa moja toka Mwanza, hii ni VOT Media. Karibu sana katika taarifa za kimichezo na burudani. Leo utakuwa nami Andrew Baigezi Nehemia, lakini vile vile nitakuwa na mchambuzi Oscar Evodius kuangazia hamasa za Simba na Yanga kufanyika mapema. Hii ina faida gani? Bwana Oscar, mambo vipi?
Safi kabisa.
Bwana, tunaangazia hamasa hizi ambazo zimefanyika kwenye klabu ya Simba na Yanga. Unadhani hizi hamasa kwa nini wamefanya hivi hawa wasemaji wa Simba na Yanga?
Hamasa kufanyika mapema kwanza ni kutengeneza mazingira mazuri ya klabu kupata mashabiki wengi ambao wataingia uwanjani na kwenda kuwasapoti wachezaji, benchi la ufundi, lakini pia klabu kwa ujumla kwenye michezo yao ya klabu bingwa barani Afrika, robo finali, Simba dhidi ya Ahly, lakini pia kwa upande wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kufanya hamasa mapema inasaidia hasa kupata fan engagement kubwa ambayo utaipata kwenye mchezo wako husika. Ndio maana unaona Simba wamefanya hamasa zikiwa zimebaki siku karibu 10 kuelekea kwenye mchezo husika. Wa Young Africans pia vivyo hivyo. Kwa hiyo naona ni kitu kizuri ambacho kimefanyika. Ukubwa wa mchezo wenyewe umefanya hamasa kufanyika mapema, lakini pia umuhimu wa mchezo na hatua waliopo mpaka hivi sasa kwa upande wa vilabu vyote viwili umetengeneza mazingira ya hamasa kufanyika mapema.
Unadhani kwa ukubwa wa vilabu hivi viwili vya Yanga na Simba, unadhani kuna umuhimu wa wasemaji hawa kuwa wanafanya hivi kuelekea michezo mikubwa?
Yes, na imeonekana kwenye michezo mingi tu ya nyuma ambayo mara nyingi zaidi inafanyika ya klabu bingwa kwa upande wa Simba, lakini pia upande wa Young Africans ambao kuanzia msimu uliopita wameanza kufanya vizuri zaidi kwenye michuano hii ya kimataifa CAF Confederation Cup, wakifika finali dhidi ya USM Alger. Msimu uliopita wamefanya vizuri kwenye michezo yao na attendance ya watu uwanjani ilikuwa kubwa mpaka kwenye mchezo wa finali ambao walicheza ndani ya dimba la Benjamin Mkapa na baadaye kuelekea pale Algeria kwenye mchezo wa pili wa raundi ya pili ya finali. Msimu huu wanaendeleza kile ambacho walikuwa wanakifanya kwa msimu uliopita kupitia kwa afisa habari wao Ally Kamwe, na wamekuwa wakitengeneza mazingira mazuri ya mashabiki kuhamasika kwenda uwanjani. Simba wao wamezoea kwa miaka 5 hii mfululizo wamefanya hamasa na imeonekana kwa kiasi kikubwa ikifanikiwa hasa wanapokuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa na nafasi nzuri zaidi ya hawa maafisa habari kufanya hamasa kwa mashabiki, kwa sababu kuna mazingira ambayo tayari tumeyatengeneza kwa mashabiki wetu. Ni watu ambao wanahitaji hamasa zaidi ili kwenda uwanjani. Tofauti na hapo Yes, tofauti na hapo hutopata attendance nzuri ndani ya uwanja, na mara nyingi zaidi ukidelay kwenye eneo hilo basi utakuwa na nguvu ndogo kutoka kwa mashabiki pale ambapo mnaingia kwenye mechi ya kiushindani.
Kwamba hatuwaamini. Okay, tumeona Young Africans wameweza kutoa tiketi za bure, lakini Simba wakianza mapema kuuza hizi tiketi. Tukianza kwa upande wa Young Africans, unafikiri hii ina faida gani kwao kutoa tiketi bure kwa mashabiki wao?
Faida kubwa ya kutoa tiketi bure hasa kwa Young Africans, kitu kikubwa ambacho wameangalia na tiketi za bure wametoa kwa upande wa mzunguko. Uwanja wa Benjamin Mkapa kuna asilimia kubwa ya mashabiki ambao wanaingia uwanjani. Eneo ambalo linabeba mashabiki wengi ni eneo la mzunguko. Linabeba zaidi ya watazamaji 38,000. Kwa hiyo unaweza kuangalia zaidi ya nusu ya uwanja wa Benjamin Mkapa ni mashabiki ambao wapo kwenye eneo la mzunguko. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ambayo wameiangalia zaidi ya kupata nguvu kutoka kwa hawa watu. Na mara nyingi zaidi ndio watu ambao muda mwingi wa mchezo wana kelele, muda mwingi wa mchezo wanashangilia, tofauti na wale ambao wako VIP A, VIP B au VIP C. Kwa hiyo utoaji wa tiketi bure kwa upande wa Young Africans ni kitu kizuri kwa kutambua pia muda wa mchezo. Saa 3 kamili za usiku, muda ambao mara nyingi hatujazoea kwenye michezo ya kimataifa, lakini pia michezo ya ndani ya ligi kuu. Sio muda ambao mara kwa mara imekuwa ikifanyika michezo ya ligi kuu au ya klabu bingwa na kombe la shirikisho, vilabu hivi ambapo vinaenda kushiriki hata kwa upande wa timu ya taifa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo anaweza akawa amezingatia. Kwanza kuhitaji mashabiki kwa muda huu ambao wanatambua eneo hilo lina mashabiki wengi ambao wana hamasa kubwa ndani ya uwanja timu inapocheza, lakini pia muda wa mchezo wenyewe ili kuweza kutoa nafasi kubwa kwa mashabiki kuingia uwanjani, kwa sababu kama mtu anaona ni muda umeenda, akitoka usafiri unakuwa ni wa shida, ni bora aangalizie nyumbani na asiende uwanjani kutoa hiyo hela alafu baadaye Akatoka na kuhangaika kwenye masuala mazima ya usafiri. Kwa hiyo kuna eneo ambalo wanaweza kawa wameangalia hilo na huenda likawapa faida kuelekea kwenye mchezo huu.
Na kwa upande wa Simba wao wameanza mapema kabisa kuuza tiketi zao na tumeshuhudia wakifanya hivi, lakini bado uwanja unakuwa hauja. Unafikiri tatizo iko wapi?
Tatizo kubwa kwa mashabiki wetu kwanza ni kununua tiketi mwishoni, zikiwa zimebaki siku mbili, siku moja au siku ya mchezo, mtu anaenda kununua tiketi. Yaani anasubiri ile siku ya mchezo ndio anaenda kununua tiketi aende uwanjani, kitu ambacho kimekuwa kinakwamisha jitihada ya hamasa ambazo zimekuwa zikifanywa na vilabu vyetu. Mfano kwa upande wa Simba ambao wamewatolea mfano hapo kwa msimu huu na mechi hii wamejitahidi kuhakikisha wanatoa tiketi mapema. Ndio maana mpaka sasa hivi tiketi za Tanzanite ambazo ni 250,000 pamoja na VIPA zimemalizika.
Naam.
Kwa hiyo kuna nafasi kubwa kwa hizi siku 7 ambazo zimesalia, huenda wakawa wamefanikiwa zaidi kumaliza tiketi zao mapema na mchezo ukawa na mashabiki wengi, hamasa ikawa kubwa. Mfano mzuri ni michezo ambayo imepita dhidi ya Ahly. Simba walikuwa na mashabiki wengi ambao wamejitokeza, walitoa nguvu kwa wachezaji na Simba ikafanya vizuri kwenye uwanja wa nyumbani. Simba michezo mitatu iliyopita nyumbani dhidi ya Ahly hawajapoteza.
Okay.
Wameshinda mechi mbili na wametoa sare mechi moja. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwao kuanza kuuza tiketi mapema ili kutengeneza mazingira mazuri ya mashabiki kujiandaa na mchezo husika. Pale ambapo mchezo utafika basi waingie uwanjani bila shida yoyote.
Sawa Oscar, tuangazie kidogo hapo kabla hatujaendelea. Kuna mashabiki wa Simba wanasema kwamba wao hawatashangilia endapo Simba wakifunga goli moja, hawatashangilia, goli la pili hawatashangilia mpaka goli la tatu. Unadhani hii inatokana kwamba hawaamini kikosi chao au vipi?
Hamna, ni hali ya ushabiki na utani ambayo ipo na tumeizoea inapoelekea michezo mikubwa kama hii.
Naam. Lakini wamedhamiria kabisa.
Kitu chenyewe ni mashabiki kuhamasishana kwamba goli la kwanza, nimeona ni shabiki aliyekuwa anazungumza na meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally.
Okay.
Wanasema kwamba goli la kwanza hawatoshangilia, goli la pili hawatoshangilia, watashangilia goli la tatu. Kwa hiyo Ahmed Ally apeleke ule ujumbe kwa wachezaji.
Goli la tatu.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanajaribu pia kutengeneza kama mashabiki kwamba ule ujumbe ukiwafikia wachezaji moja kwa moja wanaona hawa ni mashabiki ambao wapo karibu na sisi na wapo tayari kuja kutusupport ndani ya uwanja. Kuna watu ambao tayari wana matumaini ya sisi kupata idadi ya magoli fulani. Kwa hiyo lazima wachezaji wanakuwa na nguvu kubwa ya kwenda kupambana ndani ya uwanja. Ndio maana umeona mara kadhaa wachezaji wengi wa Simba ambao wamekuwa wakihojiwa baada ya mechi hasa hizi ambazo zinatoa maamuzi, wamekuwa wakiwashukuru mashabiki kwa sababu mara nyingi zaidi nguvu yao ni kubwa na kuifanikisha Simba kwenda kwenye hatua inayofuata ya michuano hii ya kimataifa.
Basi tutarejea Oscar muda mfupi hapa. Mtazamaji wa VOT Media, kama ndo unajiunga nasi kabisa, tupo kwenye kipindi cha tuangazia mchezo na burudani, taarifa hizi, na leo tuna mada ambayo inasema kwamba hamasa za Simba na Yanga kuelekea michezo yao ya kimataifa ambayo itafanyika tarehe 20 na tarehe 30 ina faida gani? Nipo na Oscar Evodius. Bwana Oscar, tukirejea hapo nyuma, michezo mingi ambayo imepigwa ya kimataifa tumeshuhudia uwanja wa Benjamin William Mkapa ulikuwa haujai. Unadhani hizi hamasa zitapelekea kwamba uwanja utakuja kujaa au kuna tofauti ambao utaonekana?
Utofauti lazima utaonekana na ndio maana nimezungumza hapo awali kwamba kwa upande wa Simba na Yanga wameanza hamasa mapema.
Na.
Kwanza wanatambua ukubwa wa mchezo, wanatambua pia umuhimu na hatua waliopo. Simba anaenda kucheza na Ahly ambao ni mabingwa mara 11.
Okay.
Wameshinda kombe hilo kwenye fainali 11, kwenye fainali 16 walizocheza wameshinda fainali 11. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo inakuja Tanzania na ni mabingwa mara nyingi wa kombe hili kubwa kwa upande wa vilabu barani Afrika.
Naam.
Yanga anaenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Hawa ni mabingwa wa CAF Champions League 2016 wakishinda mbele ya Zamalek ambaye amechukua mara 5 kombe hili. Kwa hiyo unaona ni aina ya klabu tangu mwaka 2016 wanazidi kujipambanua na sasa hivi wanafanya vizuri kwenye ligi ya ndani na michuano ya kimataifa.
Okay.
Ukitaja klabu mbili ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa, basi Mamelodi Sundowns huwezi acha kuwataja. Ni lazima utawataja. Msimu uliopita kwa mara ya kwanza African Football League inaanzishwa ndani ya bara la Afrika, inafanyika ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, inazinduliwa katika nchi ya Tanzania. Mamelodi ameenda kuchukua ubingwa ule. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo unajua picha na ukubwa wake kwa siku za hivi karibuni unakuwa. Unapoelekea kwenye michezo kama hii, hamasa lazima iwe ni kubwa na utofauti mimi nautarajia.
Kwenye michezo ambayo imepita uwanja ukujaa, kwenye michezo hii naona uwanja unaweza kwenda kujaa hatua yenyewe, lakini pia historia ambayo tumeiweka.
Okay.
Sikumbuki ni lini Simba na Yanga wote wameingia kwenye hatua ya robo finali au hatua ya mtoano ya michuano mikubwa kama hii ya CAF Champions League. Amekuwa akiingia Simba, Yanga hafanikiwi kuvuka. Kwa wakati huu tunaona kuna mazingira tofauti yanayoweza kutengeneza pia ushindani wa ndani kati ya klabu hizi mbili, kwamba sisi tunajaza uwanja na nyinyi jazeni uwanja.
Okay.
Kwa hiyo kuna mazingira ambayo natarajia kuona uwanja wa Benjamin Mkapa ukijaa, tofauti na michezo mingine ambayo ilipita, labda hatua ya makundi ambayo Simba wana imani mashabiki kwamba mchezo ujao utakuja, tutaingia uwanjani na tutaangalia mechi, tutapata nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo mimi natarajia mabadiliko zaidi kwenye mchezo huu.
Na tutapotamatisha Oscar, usemi wa Mama Samia unafikiri una nguvu gani kwa wachezaji? Kwa sababu amesema kwamba goli moja milioni 10.
Hamasa ni kitu ambacho kinatoa nguvu kwa wachezaji wetu Simba na Yanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa fedha ambazo kwa kiasi kikubwa zinaongeza nguvu kwa wachezaji, benchi la ufundi, uongozi, kuhakikisha wanaipambania timu.
Okay.
Na mashabiki wamekuwa wakijitokeza kwa wingi ambao unahitajika. Kwa hiyo mimi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hamasa ambayo anaitoa kwa vilabu hivi moja kwa moja naona inaongeza nguvu kwa wachezaji na kupambana, kwa sababu kama unaona mkuu wa nchi kuna sapoti ambayo anaitoa kwenu kama wachezaji, ni lazima mtapambana na kuleta matokeo mazuri.
Okay. Kama tegemee Simba na Yanga wanaingia hatua nyingine.
Hilo ni swala jingine ambalo sasa ndani ya uwanja wanatakiwa kujipanga.
Oh, sawa.
Na nikupe mfano mzuri tu. Yanga anatakiwa kuwa makini kwenye goal ya aggregate.
Okay.
Mara ya mwisho alikuwa na wakati mbaya alipocheza na USM Alger kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, akaenda kupoteza fainali kwa uwiano wa magoli. Lakini pia kwa upande wa Simba mara nyingi zaidi wamekuwa wanaondolewa kwenye mashindano kwa uwiano wa magoli. Sasa kwa wakati huu wanahitaji kubadilisha nafasi nyingi ambazo wamekuwa wakitengeneza wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani kuwa magoli na wafanikiwe zaidi. Ni aina ya timu ambayo kwenye robo finali zote walizotolewa inaonekana wamepoteza nafasi nyingi ambazo zingeamua wao kwenda kwenye hatua inayofuata.
Sawa. Okay, kwa dakika moja Oscar, nguvu ya mashabiki kuelekea mchezo hii ya robo finali.
Nguvu ya mashabiki ni kubwa, ila nguvu ya mashabiki inakuwa kubwa kama umejipanga ndani ya uwanja.
Naam.
Yaani kama mwalimu hajafanya maandalizi kwenye uwanja wa mazoezi, kama wachezaji hawajawa tayari kiakili zaidi kuendea mchezo husika, kwa nafasi ndogo yenyewe kupata matokeo, hata kama mashabiki watajaa, hata kama mtafanya namna yoyote ile kupitia mashabiki. Kwa hiyo mimi na imani timu zimejiandaa mpaka kufikia hapa. Ni timu ambazo zimeonyesha kiwango bora kabisa na ni miongoni mwa timu 8 bora barani Afrika, kwa sababu tumeingia robo finali Simba na Yanga.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo nguvu ya mashabiki naona ikipeleka kitu kikubwa sana kwa wachezaji na wakafanikiwa kwenye hatua inayofuata.
Unadhani wote wanaingia nusu finali Simba na Yanga au vipi?
Yes, inawezekana Simba na Yanga wakiingia finali.
Inawezekana.
Kama Simba akimtoa Ahly na Yanga akimtoa Mamelodi, naona wanaweza kuingia kwenye hatua inayofuata, kwa sababu ni wanacheza na timu mbili zinazopewa nafasi kubwa ya kuwa mabingwa kwa msimu huu kwenye CAF Champions League.
Yeah. Basi bwana, nikushukuru sana Oscar Evodius.
Asante sana.
Na mtazamaji wa VOT Media alikuwa ni Oscar Evodius, yeye amesema kwamba timu zote Simba na Yanga kuna uwezekano wa kuingia hatua ya nusu finali. Sawa. Naitwa Andrew Baigezi Nehemia na nyuma ya kamera alikuwepo Amani Paul Shewio. Tunasema asante, zidi kutufuatilia kila siku.
Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.